Zanzibar ikiwa ni visiwa vilivyozungukwa na bahari, imebarikiwa kumpata rais ambaye ni mzalendo mwenye uchu wa maendeleo katika visiwa hivi. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa awamu ya nane, amejibainisha kuwa ni mpenda maendeleo ya kweli wa kizazi kipya. Ni mwanamapinduzi ambaye amekuja na idea mpya zinazolenga kuifanya jamii ya Wazanzibari kuamini kwamba maendeleo ndiyo msingi mkuu wanaouhitaji badala ya kuishi kihistoria katika maisha yao ya kawaida. Jamii ya Wazanzibari hivi sasa imekuwa ni moja iliyoungana na hii imedhihirisha upendo wake kwa jamii hiyo. Serikali ya Umoja wa Kitaifa anayoiongoza rais huyu imekuwa ni kichocheo cha ustawi bora wa maendeleo ya visiwa. Rais huyu anaonyesha wazi dhamira yake ya kuinua uchumi wa Zanzibar kupitia miundombinu mbalimbali. Chini ya utawala wake wa miaka 4, wananchi wameshuhudia mtandao wa barabara ukienea katika maeneo yote kama vile vijijini, mijini pamoja na mashamba. Suala la afya imekuwa ni kipaumbele namba tatu kwake, kwani kila wilaya imepatiwa hospitali yenye vifaa kamilifu ambapo wananchi hupatiwa tiba katika hospitali hizo bila malipo. Mfuko wa bima ya afya umesaidia kwa kiasi kikubwa kuinua hali za wananchi katika kupata matibabu yaliyo salama. Suala la elimu limekuwa ni kipaumbele namba moja kwa Rais Hussein Ali Mwinyi, kwani majengo ya kisasa ya ghorofa yamekuwa yakijengwa kila kukicha katika kona zote za visiwa vya Zanzibar, iwe mashamba, iwe vijijini, iwe mijini na kadhalika. Bali hata katika visiwa ambavyo wananchi hawakufikiria siku moja zingejengwa shule hizo tayari zimeshafika. Rais huyu wa awamu ya nane anaonekana wazi kwamba ana nia na dhamira ya kweli kwa wananchi wa Zanzibar. Yawezekana awali wakati akiingia madarakani, baadhi ya wananchi hawakuwa na imani naye kutokana na kutokumwelewa vilivyo, lakini sasa nia yake njema imeonekana wazi kwamba huyu ni mtu mwema na anayefaa kuzibeba ndoto za Wazanzibari. Rais huyu aliyesimama kupitia Chama cha Mapinduzi anaonekana wazi kuikamilisha vilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hivyo CCM ina haki ya kuaminiwa tena katika uchaguzi ujao.